Mtoto kwa mama hakui, ndivyo unavyoweza kusema kwa wanawake hawa wa wilaya ya Chunya mkoani Mbeya, ambao hufanya mapokezi makubwa pindi mbunge wa viti maalum mkoani hapa, naibu waziri wa maji Mheshimiwa Mhandisi Mary Prisca Mahundi anapofika wilayani humo. Baada ya mapokezi hayo, naibu waziri wa maji Mhandisi Mahundi anasomewa taarifa kutoka kwa wanawake wa kikundi cha Upendo.
Sisi wanawake wa Umoja Group wa Chunya mjini tunachukua fursa hii kukupongeza kwa dhati. Kwanza, kuchaguliwa kuwa mbunge wa viti maalum mkoa wa Mbeya. Pili, kuteuliwa kuwa naibu waziri wa maji. Tatu, kwa namna unavyopambana kuhakikisha unamtua ndoo mwanamke kichwani. Tunasema hongera sana na Mwenyezi Mungu akubariki sana, na tuna imani na wewe katika utumishi wako, tunakuombea kila laheri. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Hassan Suluhu kwa kukuamini kukuteua kuwa naibu waziri wa maji. Tunasema asante sana, tunaomba tufikishie salamu sisi wanawake wa Chunya. Tuna imani na yeye, tunamtakia kila laheri, majukumu mema ya kuongoza nchi. Mheshimiwa Naibu Waziri, lengo kuu la kuanzisha kikundi hiki ni kusaidiana sisi kwa sisi, hasa kwa wahitaji na kuinuana kiuchumi baina ya sisi wanawake. Kazi za kikundi chetu. Namba 1, kununua hisa na kukopeshana. Namba 2, kufarijiana kwenye shughuli mbalimbali kama misiba na sherehe, yani shida na raha. Namba 3, kutoa mafunzo mbalimbali kama ya afya, ndoa na changamoto zingine tunazokubaliana nazo kwenye jamii zetu na familia zetu.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Upendo Group Neema Mbamba anaeleza furaha yake kutokana na ujio wa kiongozi huyo.
Kipekee kabisa ninamshangaa Mungu kwa ajili ya matendo yake makubwa aliyofanya kwetu siku ya leo. Tushangilie wote kwa pamoja. Mama yetu mzuri wetu, tunakupenda. Tumefurahi tulivyokuona siku ya leo.
Akijibu taarifa hiyo, Mheshimiwa Naibu Waziri amefurahishwa kwa namna wanawake hao wanavyopambana kujikwamua kiuchumi, ambapo ameahidi kuchangia shilingi milioni 5 kwa ajili ya ununuzi wa gari la kikundi hicho.
Mwenyekiti, mimi nawapongeza kwa hii milioni 30. Nimekuwa nikiteta hapa na katibu wenu, nikasema sasa kama ni milioni 30 bado mara mbili ya hii hela tunafanyaje? Kwa sababu tunaweza tukapambana hadi kufika hiyo mwisho wa mwaka Mary Prisca akawachangia milioni 5. Mary Prisca akichanga milioni 5 bado milioni 60 tunazipata wapi? Si ndio eh? Kwa nikasema tuna kila sababu ya kutafakari tena, angalau kwenye mwezi wa 10 hivi tujiandae, tuandae chakula cha hisani, tuwaite
Wao mama, tuko tayari.
waume zetu, tuwaite wapendwa wenye mapenzi mema na maendeleo ya mwanamke hapa Chunya. Tuna wachimbaji wengi, tuna wanunuaji wa madini wengi, tuna marafiki wa wafanyabiashara mbalimbali, tuna sisi wakulima, wote tuangalie kuanzia Kambi Katoto mpaka huku, tuwaalike. Sisi kikundi ambacho kiko Chunya mjini kiwe chachu kwa wanawake wa maeneo mengine. Kwa hiyo mimi nawashauri tuandae chakula cha hisani mwezi wa 10. Kwa sasa hivi tufanye maandalizi ili tuweze kuona watu wakituchangia. Huenda hii milioni 30 tukapata 30 nyingine tukawa tumepiga hatua. Kwa kuongea hivi, mwenyekiti, mimi naomba niahidi na mimi mpaka kufika hiyo mtakavyofikisha hizi milioni 30, mimi nitaongezea milioni 5.
Wow, makofi na vigelegele jamani.
Naibu Waziri baada ya hotuba yake amewapokea wanachama wapya akiwemo mke wa mkuu wa wilaya ya Chunya Happiness Mayeka, pamoja na kugawa zawadi mbalimbali kwa wahitaji.